Siku ya Kiyama atawauliza miongoni mwa waja wake, awambie maridhutu, wakati uko duniani mimi Mola wako niliumwa, falam tauduni, lakini sijui ulipatwa na tatizo gani wewe ukawa hukuja kunidawia na kunijulia hali. Huyu mja atashangaa sana, kaifa auduka ya Rabbi, vipi nije kukudawia ewe Bwana wangu, wa anta rabbul alamina, ili hali wewe ndiyo Bwana wa viumbe wote. Huumwi Bwana wewe, hulazwi Bwana wewe, na kama utaumwa wewe dunia siishapotea, haipo. Wapi nije kukujulia hali? Ndipo Allah atamwambia huyo mja wake, ama alimta, kwani hukujua wewe, anna abdi fulan maridha, mja wangu fulani aliumwa, ulijua wewe? Ama alimta, kwani hukufahamu? Lau udetahu, kama ungelikwenda kumjulia hali ukamuona namna alivyokuwa akiangaika kitandani, likiwashwa feni anasema baridi, likizimwa feni anasema joto, akiagiza chipsi zikiletwa anasema chungu, nataka maziwa, yakiletwa maziwa anasema nikinywa naona kichefuchefu. Basi hukujua fulani aliumwa? Kama ungelikwenda kumuona na mazingira aliyokuwa nayo, la wajadtani indahu, mimi Mungu wako ungelinikuta pale. Maana tunamkuta Allah hospitali kwa kukuta uwezo na nguvu zake ambazo mtu alikuwa jabari, mtu alikuwa hashikiki, mtu alikuwa akijifanya fasaha, lakini leo hata shuka yake ikifunuka kwa upepo wa feni, kama hakuja mtu kumsitiri, ataendelea kukaa hivyo. Wanaoangalia wagonjwa watamuangalia akiwa katika hali hiyo mpaka atokee mtu wa kumstiri. Kwa hivyo hili suala la kwenda kuwatembelea wagonjwa ni suala kubwa, ni suala muhimu, ni suala lenye fadhila. Na kwa maana hiyo mtu ajipangie angalau kwa wiki, si kwa sababu ya kuwa hospitali yuko ndugu yake tu wa baba mmoja mama mmoja au shangazi lake, bali afanye uradi siku moja, aende akawaangalie wagonjwa, awaombee dua wagonjwa, na kuangalia hali ambayo mtu aliyekuwa na afya yake sasa amedhofu hali, yuko mnazi mmoja, ukimuona unamuonea huruma. Tulisoma wakati tunasoma milango hii kule mwanzo kwamba Mtume aliwahi kuuliza, nani leo alikwenda kumtembelea mgonjwa? Abu Bakari akasema ana. Nani leo aliwahi maziko? Abu Bakari akasema ana. Nani leo kamka amefunga? Akasema Abu Bakari ana. Mpaka Mtume akasema mwisho, mambo kama haya hayakusanyiki kwa mtu isipokuwa mtu huyo ni katika ashabul janna. Sasa tukikamilisha mlango huo, tuna thawabu hadha duai, malipo ambayo anayapata Muislamu akiisoma dua hii ifuatayo, inda almaridhi, anapokuwapo mbele ya mgonjwa. Unapokwenda kumjulia hali mgonjwa, kama tulivyotangulia kusema, usikae muda mrefu pale mpaka ufike mgonjwa anahitaji kwenda msalani, anataka afunguliwe mapempasi yote uyaone. Badala yake unatakiwa wende umuone, uone uwezo wa Allah, umuombee dua utoke. Umuombee dua utoke. Kwa hivyo thawabu hadha duai, thawabu ya dua hii inayofuata, Inda almaridhi, inaposomwa mbele ya mgonjwa, lilmaridhi, kwa ajili ya kuombewa huyo mgonjwa, inasomwa mbele ya mgonjwa kwa ajili ya kuombewa mgonjwa, inakuwa hadithi ya 1555 toka tulipoanza hadithi ya kwanza katika Almatjaru Rabi. Hadithi ya 1555 ni hadithi nyingi sana. Kama tutazikamata hadithi hizo tukazifanyia kazi inavyopasa, basi sisi min ashabil janna, hakuna shaka yoyote. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man aada maridhan, mtu yoyote ambaye atakwenda kumjulia hali mgonjwa. Man aada maridhan, atakaye kwenda kumjulia hali mgonjwa, lam yahdhuru ajaluhu, mgonjwa ambaye muda wake wa kuondoka duniani ukawa bado, yani angali anaumwa lakini ni mtu bado si wa kuondoka katika maradhi yale. Umekwenda kumuangalia mgonjwa, mgonjwa ambaye wakati wake wa kuondoka duniani ukawa bado. Faqala, huyu aliyekwenda kumjulia hali mgonjwa akasema, indahu, mbele ya huyo mgonjwa, sab'a maratin, akayasema maneno yafuatayo mara saba. Yasikilize maneno hayo, yanatoka katika kinywa cha Bwana Mtume. Yasikilize uyafahamu maneno hayo, kwa sababu maneno hayo yana faida. Jitahidi uyahifadhi maneno hayo unapokwenda kumuangalia mgonjwa, uyasome maneno hayo ili mgonjwa apate kufaidika kwa maneno hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, man aada maridhan, mtu atakaye kwenda kumjulia hali mgonjwa, lam yahdhur ajaluhu, huyo mgonjwa muda wake wa kuondoka duniani ukawa bado. Faqala indahu, huyu aliyekwenda kumjulia hali mgonjwa akasema mbele ya huyo mgonjwa sab'a maratin, mara saba, witri Sab'a maratin, akasema mara saba maneno haya, as'alullaha alazima, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, rabbal arshi alazimi, Bwana wa arshi tukufu, an yashfiaka, namuomba akuponyeshe. Maneno hayo, as'alullaha alazima rabbal arshi alazimi an yashfiaka, namuomba akuponyeshe. Maneno haya ukiyasema mara saba kwa mujibu wa kauli ya As-Sadiqul Masduqu, anatwambia illa afahu Allahu min dhalika almaradhi, isipokuwa mgonjwa huyo Mwenyezi Mungu atamwafu, kwa maana atamponyesha kutokana na maradhi hayo. Hapa Bwana Mtume hakusema maradhi fulani, hakusema maradhi fulani. Kwa hivyo isije ikaonekana pengine kuna maradhi ambayo madaktari wamefika mahala wanasema kwa maradhi haya angoje kufa, lakini madamu wakati wake wa kufa haujafika, maneno haya ukiyasema mbele ya mgonjwa na ukayasema kwa kumuombea huyo mgonjwa, ukayasema mara saba, as'alullaha alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka, Maneno haya ukiyasema mara saba, mgonjwa wako inshallah Mungu atampa shufaa, atapona. Kama si mgonjwa wa kufa atapona. Sawa? Kwa hivyo ukisema hiyo ni Panadol, shauri yako. Ukisema hiyo ni chloroquine, shauri yako. Ukisema hiyo chanjo ya korona, shauri yako. Vyovyote utakavyosema, madamu mgonjwa huyu wakati wake wa kufa bado, dua hii ukiiomba hata akiwa na korona atapona. Sawa? Kwa sababu Mtume hakuchagua maradhi gani. Yoyote atakaye kwenda kumtembelea mgonjwa, mgonjwa ambaye muda wake wa kuondoka duniani ukawa bado, akayasema maneno haya: as'alullaha alazima rabbal arshil azim an yashfiyaka, namuomba Allah akuponyeshe. Illa afahu Allahu min dhalika almaradhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamponyesha maradhi hayo. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa hasanahu. Tirmidhi akasema hadithi ina daraja la hasan. Wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala, Imamu Hakim akasema sahihun ala sharti al-Bukhari. Hii hadithi ni sahihi kwa zile sharti ambazo Imamu al-Bukhari huisahihisha hadithi ikiwa sharti hizo zimekamilika. Hiyo hadithi ni sahihi Waislamu. Baada ya mlango huo, ziko hadithi hapo chini tatu fupi fupi. Hizi hadithi tatu zote ni dhaifu, lakini zimepewa anwani inayosema thawabu duai lmaridhi lilaidihi, thawabu ambazo zinapatikana pale mgonjwa na yeye atakapoomba dua, kumuombea dua aliyekwenda kumjulia hali. Yule mgonjwa na yeye anayo nafasi ya kukuombea dua wewe uliokwenda kumjulia hali. Kuna sehemu na kuna mazingira dua inapoombwa sehemu hizo na mazingira hayo, Mwenyezi Mungu huipokea dua hiyo. Kama vile katika uwanja wa vita, ukiomba dua katika uwanja wa vita inakubaliwa. Vile vile ukiwa safarini, safari yako ya halali, siyo safari ya maasiya, ukiomba dua huko inakubaliwa dua yako mpaka urejee. Siku ya Ijumaa katika ule waktul istijaba au waktul ijaba, ukiomba dua, dua yako inakubaliwa. Mgonjwa akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Kwa hivyo kharaja Ibnu Abi Dunya fi kitabi almaradhi walkaffarati, katika kitabu alichokiita Almaradhu walkaffaratu, maradhi na kafara zake, biisnadihi, kwa sanadi yake Ibnu Abi Dunya an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mtukufu wa darja amesema, la turaddu da'watul maridhi, haikataliwi dua ya mgonjwa hata yabra, mpaka apone. Muda wa kuwa anaumwa akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Tatizo linakuja hapa, hao wagonjwa wenyewe wakati wanapokuwa wanaumwa huwa hawaridhiki kwamba ule ni mtihani kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi wagonjwa sisi Tukipata mitihani tunaanza kuipeleka kwa watu mbalimbali, badala ya kuwa maradhi ni sababu ya kufutiwa dhambi, kama yanavyoporomoka majani katika mti yaliyoiva majani yake. Chukulia majani ya mfenesi au kipindi fulani majani ya miembe yanavyoporomoka, ndivyo anavyoporomoshewa dhambi mtu aliye mgonjwa. Lakini mara nyingi sisi tunakosa ofa hiyo kwa kutokuridhika na yale maradhi yenyewe, tunaanza kuwatupia watu mbalimbali. Kwa hivyo ndio maana hata mtu akinyanyua kuomba dua pale, ile dua yenyewe inakuwa abtar tayari, eh? La turaddu da'watul maridhi hatta yabra, mpaka apone. Hadithi ya pili ya Ibni Umar, ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha dakhalta ala maridhin, ukiingia kwa mgonjwa, famurhu, muombe mgonjwa, yad'u laka, akuombee dua, fa inna duaahu, kwani dua ya mgonjwa kaduai malaikati, kama dua ya malaika. Dua ya malaika haikataliwi, inapokewa na Allah, basi mtake akuombee dua. Rawahu Ibn Maja wa isnaduhu jayyidun illa anna fihi inqita, isipokuwa ndani ya hadithi hii kuna rawi ambaye hakutambulika. Na hadithi ya mwisho, kharaja Tabaraniyu biisnadihi an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, udul mardha, watembeleeni wagonjwa, wamuruhum, waombeni, faliyad'u lakum, wawaombee dua, fa inna da'watal marid, kwani dua ya mgonjwa mustajabatun, ni dua inayojibiwa. Wa dhambahu, na dhambi za mgonjwa maghfurun, zinasamehewa. Na ndio maana imekuwa kama sunna, mara nyingi mtu anapotaka kuondoka duniani kwa maana ya kufa, hukirimiwa maradhi. Yale maradhi anakirimiwa ili aondoke katika dunia akiwa hana madhambi. Ndiyo maana ya kuletewa yale maradhi, aumwe yapate kupukutika madhambi yake, ili yeye aondoke akiwa hana madhambi. Ndiyo sababu ya kuletwa yale maradhi wakati mtu anaelekea katika safari ya akhera. Kwa hivyo unapohisi unaumwa, rudi sana kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na subira sana, muombe sana Mwenyezi Mungu akupe taufiki hiyo. Inawezekana maradhi yako hayo ndiyo maradhi ya kuelekea zako akhera. Ukiridhika maamuzi ya Allah, utaondoka hali ya kuwa huna madhambi, pamoja na kwamba kuumwa kunauma. Kuumwa kunauma, si maskhara kuumwa, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu anapotutihani mtihani huo atupe na subra. Baada ya kukamilisha abwabul birri, tunaingia kipengele cha pili, ikiwa ni mlango wa 14, abwabul adabi, milango itakayoelezea adabu, jambo ambalo katika zama zetu limepotea kabisa. Wazazi wetu huko nyuma walikuwa na adabu, wakawalea watoto wakawa na adabu kiasi cha kwamba mtoto anamuona mtu mzima anampokea mzigo mpaka anaupeleka nyumbani kwake. Leo watagombea njia ampite haraka haraka ende zake. Abwabul adabi.
Milango itakayoelekeza watu kuwa na sifa za adabu, wazuhudi, na milango itakayoelezea pamoja na kwamba dunia tunaiona imeshine, ina kila kitu kinachohitajika duniani, lakini dunia isiwe watu tukaikodolea macho. Hii dunia kama si sasa hivi, baadaye tunaweza sote tuliomo humu tukaiacha. Kwa hivyo tunatakiwa tuipe mgongo dunia. Sawa. Aliulizwa Abu Hanifa, ala tusannifu Muhammad ibn al-Hasan, ala tusannifu kitaban fi zuhudi, kwa nini shekhe utuandikii kitabu kitakachotuongoza sisi kuipa mgongo dunia? Qala, akasema Muhammad ibn al-Hasani katika wanafunzi wa Abu Hanifa, katabtu kitaban fil buyui, mimi nimeandika kitabu kinachoelezea masala ya kuuza na kununua. Kwa maana azahidu, mtu mwenye kuipa mgongo dunia ni yule ambaye anayejihifadhi katika biashara zake na mambo ya haramu. Kwa hivyo unapouza uwe zahid, unaponunua uwe zahid, unapofanya jambo lolote uwe zahid, uiache dunia ufanye anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala.